Ladies and gentlemen, welcome. History ya kucancel Crazy Kennar, jo haiwezi. Hata kuna vitu tuta cancel Crazy Kennar because Crazy Kennar is the best content creator in Africa. And if something is best in Africa, it's best in the world. Hiyo skit tukiangalia tu fiti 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 kutumia tu our senses. Hakuna mahali hiyo skit ina go against feminism ama ina criticize women. No. Hiyo skit iko tu na agenda yake. Unajua kwanza one thing about hizi skit zenye mtu haongei ni acting tu, kama zile za nani? Kwa nani huyu kijana Charlie Chaplin. Unaona skit kama zake, like yeye anatenda tu vitu. Habongi but anachekesha. The same as Crazy Kennar. Hajabonga, ingekuwa amebonga aka mention bla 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 bla. Bas. What if mturn the other way round? Ikuwe ni kama hajasema mashori ni mtaro. Maybe amesema sasa men are 1 inch. Unaona? Yeah. So hakuna vile mtaanza ku play victims. Oh. Unajua kama kitu imekutouch inamaanisha kuna some truth. Juu anasemaga ukweli inauma. Unajua mtu akikwambia kitu yenye haikuhusu hadi haiwezi kubother. Unaona? But kitu itakuuma inamaanisha kuna some truth. Na kwa kila kitu kuna two way. Kwa kitu yenye ni good, it's also bad. Kitu yenye ni nini? Evil is also good. Yaani kuna two way in everything. So tukicancel Crazy Kennar na yeye ndo the best we have as Kenya, as Africa, who will fill the gap of Crazy Kennar? Unaona? Juu ya skit yenye hajaongea. Unajua siku Crazy Kennar atapewa mic, akae chini aseme hizo vitu zenye mnasema, bas mnaweza mcancel, of which ai goat haiwezi kuwa cancelled. Goat ni goat. Unajua goat hata akifanya makosa anasamewa. Unaona? Hakuna venye goat, ule ni goat. Crazy Kennar si ati ni juu yeye ukicheki content zake mti yangu zina flow. Unaona? So hii mambo yo cancel Crazy Kennar, cancel, can you fill the gap? Ukipewa hiyo role ya ukuwe Kennar, unaona? Unaweza fill the gap ukakuwa the best ama uka create the best out of yourself. So mimi na watu wengine wengi, Crazy Kennar ako fiti na hakuna venye atakuwa cancelled kwa sababu ya insecurities za watu. Na hata akisema mashori ni mtaro ni ukweli, maybe vitu yeye anafanya ni out of experience. Unaona, si uchocha. So yeye ana play part yake out of experience. Hizo skit zenye ana create ziko na meaning tofauti. Unajua mtu akicreate skit yenye haongei, meaning zinaweza tokea hapo 1000. Kuna mtu ataiona aseme hii, ainterpret kivinginevyo, mwingine atainterpret kivinginevyo. Unaona, so before una jump into oh Crazy Kennar, oh feminism, oh mtaro, oh ukikaa wewe si mtaro, hiyo inakuhusu. So mtu mwenye si mtaro kwanza hizi bonga juu anajua hiyo haimuhusu. But sasa Mbogi imechacha, feminism, nini nini. Okay, mtuletee basi comedian mwenye atamreplace. Mkishatuonyesha comedian mwenye because hatuwezi cancel na atu replace. So as we cancel, show us who will replace him. Alafu tuone kama ule msee ako replaceable. Reign yake bado haijaisha. Unaona? Time yake ikiisha atakuwa cancelled automatically. Lakini kwa saa hii hizo skits zenye anafanya ni za mtu genius. So mtu mwenye si genius yeye Ata understand design yake. So unaona venye class kuna watu 30 wote wamejoin hiyo shule at the same time, but at the end kuna wa D, kuna wa E, kuna wa A, kuna wa C. The same teachers, same books, same syllabus, same exam. Ndo ni hivyo hata kwa hizi skits. Mtu akitoa skit utaelewa according to your IQ. Kama IQ yako iko stable utaielewa vifiti. Kama utapandwa na mori. Unaona, you'll be quick to react. Quick. Unaona, ni freedom of expression. Crazy Kennar ako na freedom of expression kama content creator, sababu analipa tax kama content creator. Unaona, kama viewer nafaa view, ucriticize kama ni kucriticize, ucomment vizuri kama ni comment vizuri. Unaona, but kucancel nayo, ai, Crazy Kennar cannot be cancelled.